Wako Ua la Afrika. Katika studio zetu tumemleta tena mgeni wetu Dada Rose. Karibu sana Dada Rose.
Asante.
Rose, tumekuita hapa kwa sababu wengi wa watazamaji wetu waliuliza katika nchi ya Qatar mnafundishaje fundishaje yani? Je, syllabus yenu ama aina ya mnavyofunza katika nchi ya Qatar, je, ni vile mlivyokuwa mnafunza katika nchi yako ya awali ambayo ni Kenya, ama kuna mabadiliko? Je, kuna tofauti ama mambo ni kama sawa sawa?
Katika training ya mwalimu, mwalimu anafunzwa kitu inaitwa methodology,
Wow.
na hiyo inakusaidia kuweza kuinterpret the curriculum ambayo utaenda kufunza. Hakuna shule ambayo inafunza katika vyuo vikuu ambavyo vinafunza unless umesomea international universities ambazo zina hiyo international curriculum of education. So mafunzo si sawa na ni sawa.
Si sawa na ni sawa. Tutaelezwa kwa nini si sawa na kwa nini ni sawa.
Ndio. Ni sawa kwa sababu hisabati ni hisabati.
Yes.
Haibadiliki.
Okay.
Kuongeza ni kuongeza.
Ndio.
Kuondoa ni kuondoa. Kugawa ni kugawa. Multiplication ni nini?
Multiplication is multiplication.
Yeah? So hiyo ni katika hisabati, si ndio?
Ndio.
Kiingereza nayo. Tukisema kuhusu nouns, verbs, pronoun, hizo zote ziko sawa.
Verbs. Okay.
Tukiingia kwa sayansi, tukianza kufunza sehemu za mwili ni zile zile.
Yeah. Ah, okay.
Sehemu za mimea ni zile zile. So kitu muhimu ni kuelewa ile curriculum ambayo unafunza. Katika nchi ya Qatar kuna curriculum tofauti. Kwa sababu Qatar ni nchi ya most ya wale wafanyikazi wengi wametoka nje kuja kufanya kazi hapa.
Ndio.
Kwa hivyo wamejaribu, serikali ya Qatar imejaribu kuwapatia hata nafasi watoto wao wakikuja hawatakuwa wamepoteza masomo zaidi.
Ah, yes.
So kuna French school hapa.
Oh, wow.
So wale ambao wanafuata hiyo French curriculum wako na shule wanaweza kwenda kusoma. Kama inakupendeza utapeleka mtoto wako pale. Kuna British schools ambazo zinafuata British curriculum, na kuna shule ambazo zinafuata curriculum ya Canada, na kuna zile zinafuata curriculum ya Switzerland and most na Sweden.
Ah, okay.
So hawa expatriates ama wale watu ambao wamekuja kufanya kazi hapa, watoto wao wanakuwa catered. So mimi ni mwalimu wa shule ambayo inafunza British curriculum.
Wow. So Dada Rose anafunza katika shule ya British Curriculum na tuko na ka video kake, natumaini umeleta hiyo video na watazamaji wetu mtaiangalia kwa muda wa labda sekunde tu. Tunaenda break mkimwangalia Dada Rose akifunza.
Ni za Tumaini TV hapa Dar es Salaam. Huku tunaangalia kabisa kuna mambo mengi kabisa. Huku tutaona studio zetu tunapoandaa vipindi mbalimbali, na huku pia kuna mashine makubwa kinoma. Yaani urudi nyumbani kumenoga kwa sababu kila kitu kimenoga Tanzania. Tunamsifia nani sasa? Tunamsifia Mtanzania. Kuunga juhudi za kiserikali na kumuunga nani? Magufuli wa Magufuli of course. Rudi nyumbani kumenoga brother Masasi wa Masasi, lakini nipende kuniita brother Africa. Utaniona kwenye kipindi changu Tumaini TV. Of course usisahau pia kuniangalia kwenye Vipaji TV. Rudi nyumbani kumenoga, ni mimi brother Africa.
Hello children, I'm Miss Rose and welcome to our story time. Do you love stories? I love stories too. I love to listen to stories and I love to read them to my children. But before we read the story, we need to have our listening ears. Let me see your listening ears. Awesome.